All right, welcome back and thank you for your time. Jubilee Party Secretary General Jeremiah Kioni says the party will be fielding its own candidates, including that of the presidency in the 2027 general election. Speaking in Kajiado, Kioni said the party is strengthening itself ahead of the polls to regain its popularity. He claims that the party was hijacked by some corrupt individuals, leading to the dismal performance in the 2022 elections.
600 million shillings ilitolewa for the whole of Azimio. Wacha kulipwa, hata hatujui ilienda wapi. We had no agents. Agents na wale ambao wamepatiwa hii pesa ni wale ambao ni waaminifu zaidi. Wale wameaminika watahakikisha kwamba tuko na agents Kenya mzima. Pesa mpaka wa leo unasikia mwingine pale anasema hakulipwa. We didn't even have agents. That nonsense we are not going to allow it again, not in Jubilee. Na hata kwa Ruto Matiang'i atang'oa. Kwa sababu si kusema ati kwa sababu ametoka kwa Kipsigis wote wako kwa Ruto, hapana. Wao pia wanataka kiongozi ambaye atatutoa kwa hii shida. Tutafanya nominations kama vile inatakikana. Na nawashukuru wale wote ambao wamesimama hapa kama aspirants wetu, kwa sababu nguvu ya chama pia ni wao viongozi ambao wamekuja kusema watawania viti kupitia juu Jubilee.